Baada ya sisi kuingia kwenye mahusiano ambayo yapo serious, tulikaa chini mimi na mwenzangu tukaona ni muhimu kuwa na saving account kwa ajili ya malengo yetu ya baadaye sisi kama watu ambao tupo kwenye mahusiano na tuna malengo ya kuingia kujenga familia. Kwa hiyo wakati hilo wazo limekuja, kwa bahati nzuri mimi nilikuwa na saving account tayari. Kwa hiyo nikamwambia hakuna haja ya kufungua account nyingine kwa ajili ya savings zetu. Kwa hiyo tukawa tuna account ambayo ipo chini ya jina langu, tunafanya savings za hapa na pale. Nikipata 50,000 naweka, mume wangu mtarajiwa akipata laki anaweka. Mimi ndo nilikuwa na access na hiyo account kujua ina kiasi gani na inaendeleaje, na nilikuwa nina uwezo wa kuifilisi au kuijenga. Ningependa kwa mara ya kwanza ni reveal account yetu ya saving imefikia katika hali gani, tuone namna tunaweza kwenda mbele na kutimiza malengo yetu kama wanafamilia.
Aya, karibu kaka. Nikusaidie.
Asante ndugu MC. Kwa majina naitwa Martin Yoda, ni meneja mahusiano wateja maalum au wateja wakubwa kutoka Benki ya Taifa ya Biashara. So Mels, naomba nikukabidhi cheki yako ambayo ukiwa unafanya saving kwa muda mrefu umkabidhi mume wako.
Yesu wangu, milioni 21. Mungu wangu. Mimi na mke wangu tunafanya nini? Ya. Milioni 21. Hii milioni 21 laki 5 wakati wanakumbatiana 89,873. Sasa 800 simnipe mimi.